Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjofu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia akerwa lishe mazingira, aagiza wakuu wa mikoa kutekeleza miongozo, Mwenge wazindua miradi ya trilioni 5.2. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mikoa mbalimbali na namna ambavyo ina tatizo la lishe. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajiandaa kurejesha Watanzania kutoka Israel, habari katika ukurasa wa pili. Mpango wa kumbusha Watanzania kuenzi aliyoyaishi Nyerere, habari katika ukurasa wa pili. Viongozi 24 wasakwa kwa kuuza shamba la serikali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika upasuaji kurekebisha maumbile kuepusha magonjwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hais yaua viongozi 6 wa CCM, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mapitio sheria ya elimu yaanza, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumapili leo limeandika Mtanzania aingia fainali ya walimu 50 bora duniani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waishukia TCRA, katazo la VPN ni la kubana matumizi ya mtandao binafsi. Wadau wa mawasiliano siasa wasema hatua hiyo inalenga kubana upatikanaji na utoaji wa habari kidigitali, kuingilia faragha za watu, yenyewe yatoa msimamo. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vita wa Tanzania walioko Israel kurejeshwa nyumbani, habari katika ukurasa wa 17. Samia amulika nidhamu ofisi za umma, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 6 CCM wafa ajalini Njombe. Viongozi 6 wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT na Chama cha Mapinduzi CCM wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kupinduka katika kijiji cha Ndulame Makete, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika baba mama lishe kusajiliwa rasmi, habari katika ukurasa wa 20. Uhakiki mpya bonde la Msimbazi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Precious yataka moyo kufanya kazi mochwari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Malezi ya watoto ni zaidi ya chakula na mavazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dawa za kulevya, udumavu vya mshtua Rais Samia, aagiza hatua zichukuliwe vinginevyo taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kutumia VPN bila kibali faini ni milioni 5 jela mwaka mmoja. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tanzania kurejesha raia wake walioko Israel, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yasema hakuna fidia kwa maafa ya El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kimiti yasimulia alichotumwa na Nyerere Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 4. Mwendo kasi haisi ilivyoua makada 6 CCM, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika waomba siku ya Nyerere itenganishwe na Mwenge, habari katika ukurasa wa 3. Uhaba wa viwanda wapunguza mapato, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Rais Dr. Samia achukizwa rushwa dawa za kulevya, awapa onyo wahusika waache, pia ahimiza maadili utumishi wa umma, akumbusha tishio mvua za El Nino na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango awaonya waliojilimbikizia mali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hatua kwa hatua kukabili upungufu wa umeme, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Mambo 9 kumbukumbu ya baba wa taifa Nyerere, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simanzi, ajali ya gari ikiwa viongozi 6 wa CCM. FCC yaingilia kati utata greda lililouzwa Meko, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bei ya gesi kushuka, Rais Samia asema ni njia ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira, habari katika ukurasa wa pili. Watanzania walio Israel wapewa fursa ya kurejea nyumbani. Mwisho wa kuthibitisha safari hiyo ni leo saa 6 usiku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ndani gazeti hili limeandika moto mageuzi ya elimu kuhamia katika sheria ya elimu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. DC Mgumi awanyosha kidole vijana wanaolewa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Taifa Tanzania limeandika NMB yampongeza Rais Samia, yaendelea kufanya makubwa Kagera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. AFCON 2023, Rais wa CAF aapa kutovumilia hatari za viwanja, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba hii mwendo wa maukoto, Kennedy apewa Waarabu, kocha apiga hesabu kali. Simba kwa kushiriki African Football League imejihakikishia kuvuna bilioni 1. Pia imeingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya 5 tangu 2003. Ni robo fainali Simba Sports Club vs Al Ahly Oktoba 20 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika fyeka konkon, leteni jembe hili, Mafaza waanika kila kitu, Kibwana ashindwa kujizuia kwa yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mtu wa mpira kwa ishu ya kafu, Simba haina mpinzani, habari katika ukurasa wa 17. Aliyefariki uwanjani sio Hussein Tindwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Azam za waishwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo ndiye bosi wa 2023, habari katika ukurasa wa 18. Man United kusaka ukweli wingi wa majeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumapili ni Sudan versus Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Saudi Arabia. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Luis Onana watuma salamu Al Ahly, Manula aanza balaa lake Simba awawahi wa Arabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi atoa onyo kali Yanga, Maxi Pacome watajwa, Yanga yabakisha dakika 180 kulipa kisasi Simba Sports Club. Onana kupigwa benchi United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yazipigia hesabu pointi 75, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars yapania makubwa AFCON, yajipima nguvu dhidi ya Sudan leo. Manula arejea uwanjani kwa ushindi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ya ligi yarekebisha ratiba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sentif Gambia iko kundi la kifo, habari katika ukurasa wa 22. Shimiwi watu wa milioni 14 kusaidia wahitaji Iringa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga kusajili watatu wapya, Gamondi atema cheche Simba ya wawote Al Ahly, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Stars Sudani kazini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maguire kuteta na United, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.